Yes. Now this week, MPs aligned to President William Samoei Ruto in Mount Kenya met the Deputy President Kindiki. And they had concerns. And one of the concerns was the talks and the statements that were issued in Western Kenya, Ruto akiwa pale, and did not condemn those statements. Are we together? The second concern they had was that nowadays, wana feel alienated, and write the word alienated, by the Kenya Kwisha coalition people. Ati wakienda pahali akina Oscar Sudi wako, wana feel they are no longer wanted. Hawatakikani tena. And they were telling Kindiki to stamp his authority in this government as the deputy president. Unasikia in Kikuyu there is something says koirigũrĩrwo. You people ndio mlijirigũrĩra. Yani you people unfenced what was protecting you. I don't want to say that Gachagua was protecting you, but his mouth, yeah, ile kujifanya yeye ni ndume, it was protecting you in a big way. Yes, this was a useless regime, but let me tell you, the blunder that Ruto made, hiyo ndio sasa wana discuss. Kuna mtu anaitwa Gladys Shollei alikuwa amesema within 3 months Gachagua atakuwa amesahaulika kabisa. Now after those 3 months, now Gachagua amekuwa their discussion. And you know what happened? Even in a class, a teacher, mwalimu na anajua kila kitu, huwa anaogopa sana waanze maneno au waanze kurushiana maneno au coalition with one of his best student, because that best student, mwalimu ajua you best student anajua mpaka wapi. Sasa Ruto saizi wameanza kurushiana maneno with one of his best student. That is the mistake that William Samoei Ruto did. He impeached one of his best student, and that is Gachagua. Hizo vitu mnaona huko Wamunyoro, watu wanaenda huko wanakuwa received, yeah, watu wanapigwa picha round circles, my friend. Haya mambo si mageni. Rudisha mind nyuma kidogo, flashback nyuma kidogo, and you will see those scenarios in a place called Karen, na Ruto alikuwa anakaa hapo katikati. In fact, the next thing you will see, mtakuwa mnaona bonfires huko Wamunyoro kwa Gachagua. Bonfires. All the leaders will be going around bonfires. Yeah? Waanze kusikia Gachagua anasema nini. Leaders are even coming all the way from Kisii, sijui wapi. Bonfires. Waanze kusikiza Gachagua anasema nini. That's what Ruto did in 2021. And Gachagua is doing it better because he is Ruto's student. I'm not saying those are the politics that we should be playing. But I told you before the impeachment of the Deputy President Gachagua that Ruto was creating a monster. Inakuwa rahisi sana mwalimu wa chemistry ama biology afunze student, student akuwe daktari, but huyu mwalimu hakuweza kuwa daktari. So Ruto made a mistake, not knowing how, because of ignorance or because of emotional, because people are coming to realize this guy called Ruto, people had overrated him. Jamaa hata leadership hanaga, hata scheming hanaga. And let me tell you, it's only this year. By next year, leaders watawacha huyu jamaa kabisa kabisa kabisa. They are coming to realize this guy has no, yani has no plan, doesn't have anything. Saizi tu ni kurant. Oh, wanasema wataiba election. Oh, waache kwa 2 years, my friend, nani anaongea hizo vitu? It's only Ruto who is talking about one term, one term. Nobody else is talking about them. He's the one who is panicking. People are realizing this guy alikuwa tu kumbe bure. Alisaidiwa tu na emotion hii aliuza huku Mount Kenya, my friend. That is the reason why the entire country never voted him. And let me tell you, my friend, this guy is one term. Hey, whether you like it or not, believe in me or not, I don't give a damn, but I'm telling you that. Acha tujiangalilie mambo. Sisi we are okay. We told you guys by them mkiwa huko Kenya Kwisha, nikamwambia, you people, those infights you are bringing in your house will collapse that house. Sahi serikali ya Ruto, my friend, hata hawezi pay instruction na minister. We una expect minister mwingine aanze kusema hizi mambo Muturi ameanza kusema. Anyway, okay.
I am a truthful and honest man, and I will remain so. I will remain so. And mimi ni mtu ambaye niko na msimamo kali. And I'm a man of principle and consistency. And mimi hakuna mtu anaweza kuniuzia uoga kwa hii Kenya ama kwa Africa continent. I'm a very principled man. And I speak my mind and I speak from my heart.
And I decided that day, many people are comfortable, uncomfortable. Hata rais wetu alijaribu kuniuliza nitasema nini, nikamchenga, sikutaka kumwambia nitasema nini. Because ananijua. Rais ananielewa. Alijua mimi ni mtu ya kuporomosha maneno vile iko. I told the people of Kenya from day one the kind of economy we inherited. That was the truth then, it is the truth today. So, Rais ameng'ang'ana. And I want to tell you, my people, our people, huyu rais wetu William Ruto, kama like any other human being, he may have challenges, he may have weaknesses. Lakini kwa hard work, kwa kujitolea, kwa commitment to the people of Kenya, kwa commitment to the transformation of this great republic, he is second to none. And I have been around for a while. I have been around for a while. Mimi nilikuweko wakati ya Moi, nimekuweko wakati ya Kibaki, nimekuweko wakati wa Uhuru, niko hapa. I have seen many things. Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession. I have been in every succession. I was in the Moi succession. I was in the Moi succession. I was in the Kibaki succession. I was right inside the Uhuru succession. And God willing, I'll be around in the Ruto succession. So I have seen many things and I know many things. And I will remain true to the president and to this country. And I always say the way things, in my view, should happen. I could be wrong, others could be right, but I'll try to say my piece. Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao. Nikaona rais anapiga makofi na kucheka, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anatupangia. Alikuwa anataka tumvukishe tu, akifika atugeuke. It is not possible to isolate the Mount Kenya people. Ask me the reason. Kura hii tulipigia William Ruto, much as ametuumiza, ametugeuka na ametudanganya, is a good vote we don't want to regret. Ask me the reason. Kwa sababu majamii zingine zote walituheshimu, waliona sisi ni watu ya ukweli, sisi ni watu hawana uongo, na sisi tukiwaahidi wewe kitu tutakupatia. Saa hii mimi natafutwa na kila mtu. Waluhya wananitafuta, Wasomali wananitafuta, Wamasai wananitafuta, Wakisii wananitafuta. Wanasema hii watu ya mlima ndio watu ya ukweli, mkiagana nao kitu vile mmekubaliana watamaliza.